Karibu katika mwendelezo wa masomo ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 15 na kichwa cha somo kinasema moyo uliobadilika. Moyo uliobadilika. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili. Tusaidie tukaelewe ni kwa namna gani tunaweza kubadilika katika mioyo yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen. Moyo uliobadilika. Fungu elekezi Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27. Anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Somo la leo linatuonesha moyo uliobadilika. Kwa kawaida moyo wa mwanadamu unaweza kuwa makao ya Roho Mtakatifu. Amani ya Kristo inaweza kutawala katika moyo ambao umeruhusu nguvu ya neema yake igeuzayo iweze kufanya kazi katika maisha yako, kukufanya uweze kufaa katika nyua za utukufu wa Mungu. Lakini ikiwa ubongo na mishipa na misuli yote vinatumika katika utumishi wa ubinafsi, haumfanyi Mungu na mbingu kuwa fikra ya kwanza. Haiwezekani kutengeneza neema ya Kristo katika tabia yako huku ikiwa unaweka nguvu zako zote katika upande wa dunia. Shida kubwa ya kufanya moyo ubadilike ni kuweka fikra na nguvu katika upande wa dunia. Ubinafsi ni changamoto kubwa ambayo inasababisha moyo usibadilishwe. Moyo uliobadilika ni moyo ule ambao umemkabidhi Bwana, umejitoa kwa Bwana kikamilifu, unawaza katika habari za mbingu katika maisha yake. Unaweza ukafanikiwa kukusanya hazina za duniani kwa ajili ya utukufu wa nafsi yako, lakini ndugu yangu mpendwa, hazina iliyo bora kabisa, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 6:21, anasema hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Mawazo ya milele yatafanywa kwa umuhimu wa pili ikiwa unaweza kushiriki ibada za nje au ikiwa huduma yako inakuwa chukizo mbele za Mungu wa mbinguni. Hatuwezi kumtumikia Mungu na mali, au tutatoa moyo upande mmoja au mapenzi yetu upande mmoja, na hatimaye maisha yetu yanaweza kuwa sio imara. Ndugu zangu wapendwa, hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Je, hazina yako ni nini? Je, moyo unabadilika? Je, maisha kipaumbele ni Mungu katika maisha yetu? Je, tunatafuta kuwa na Roho Mtakatifu kwa bidii? Moyo uliobadilika ni moyo ambao umejisalimisha chini ya mapenzi ya mbingu, moyo ambao umejitoa kikamilifu ili kuweza kutumika katika mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Luka 11:34 anasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote una nuru. Jicho ndilo taa ya mwili. Ikiwa jicho limekazwa upande mmoja, likielekezwa katika mbingu, nuru ya mbinguni itajaza nafsi, na mambo ya duniani yataonekana kuwa ni madogo na yasiyovutia. Kusudi la moyo litabadilishwa na maonyo ya Yesu Kristo yatazingatiwa. Ikiwa tu jicho limekazwa upande mmoja kuelekea katika umilele, mambo ya mbinguni yataonekana ni bora zaidi na mambo ya ulimwengu yataonekana sio kitu wala sio kipaumbele. Kwa maana hiyo, sio kwamba usitafute mambo ya ulimwengu, la, Tafuta, lakini jambo la muhimu na bora kabisa, mfanye Mungu aweze kuwa wa kwanza. Taa ya mwili ni jicho. Jicho likiwa safi, likimulika vizuri, likikaza upande mmoja kuelekea mbinguni, nuru ya mbinguni itajaza nafsi hiyo, na inapojaza nafsi hiyo, utaweka hazina yako mbinguni. Mawazo yako yatawekwa juu ya thawabu kuu za milele, na mipango yako yote itafanywa kwa kurejelea maisha yajayo ya kutokufa. Na kwa kufanya hivyo utavutwa kuelekea hazina yako. Utasoma maslahi yako ya upande wa kidunia, na katika harakati zako zote, jambo la msingi litakuwa unajiuliza ya kwamba Bwana, ungependa nifanye nini? Bwana, ungependa nifanye nini? Mawazo yako, akili yako itaelekezwa kwa Mungu ya kwamba unahitaji nifanye nini kwa ajili ya maisha yangu. Tafakari somo hili. Je, ni fundisho gani la kutendea kazi unalopata kutokana na somo hili? Jambo la pili, je, ni nia yako kuwa na moyo uliobadilika? Jambo la tatu na la msingi, ni kwa njia gani unaweza kufanya ili moyo wako ubadilishwe? Tafakari sana mambo hayo ya msingi. Omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako na ndani ya kanisa. Omba kwa ajili ya moyo uliobadilishwa. Omba Mungu akubadilishe, abadilishe maisha, abadilishe moyo wako, aondoe moyo wa jiwe, aweke moyo laini wa nyama, moyo ambao utatii na kusikia sauti yake. Omba kwa ajili ya uinjilisti, kazi ya Mungu isonge mbele, ujumbe uende mbele, ili watu waweze kumjua Bwana, waweze kuokolewa. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili, moyo uliobadilishwa. Moyo uliobadilishwa inawezekana tu kupitia wewe ambaye unaweza kugeuza mioyo yetu. Tusaidie Bwana, geuza mioyo yetu ikuelekee wewe. Roho wako Mtakatifu akaongoze maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.